Sikiliza uliyeko hapa, unanitazama, unanisikiliza. Usiumie sana ukiona watu uliowatendea mema wamekuja kuumiza kwenye maisha. Ni kawaida, hii inatokea. Unamsaidia mtu na anageuka na kuumiza, unamsaidia mtu anakusema vibaya. Leo nahitaji nikufundishe namna ya kuvuna baraka kutokea kwa watu ambao wanakusema vibaya na uliwasaidia. Wewe usije ukajaribu kuwajibu vibaya na kulalamika. Ona nilimsaidia lakini akageuka akanisema. Ona nilimsaidia lakini akageuka akafanya. Malalamishi yako yanazuia baraka zako. Ukisikia mtu uliyemsaidia anakusema vibaya, nyanyua mikono yako juu, mwambie Yesu asante, maana umekusudia kuniongezea baraka. Acha nawe kulalamika. Msione hivyo. Unajua mimi ndo nilimsaidia mpaka hapa. Unajua mimi ndo nilimpa sehemu ya kulala. Alipokuja chuoni alikuwa hana pa kulala, mimi nikampa sehemu ya kulala. Ona amenisengenya. Anavyokusengenya anakukusanyia baraka kwenye maisha yako. Chota baraka. Acha kulalamika tena, ikiwezekana msaidie tena. Niliwapa story ya Daudi hapa. Daudi alikuwa ni smart. Yule jamaa mimi namkubali sana. Soma story yake, alikuwa na elimu ya natural laws, alikuwa na elimu ya kimungu ndani yake. Wakati anarudi kumkimbia Absalom, akaja yule Shimei ambaye alikuwa amemtukana. Lakini kabla Shimei hajamlaki Daudi, hapo nyuma Shimei wakati anamuona Daudi anapita, Daudi amefukuzwa na Absalom, alikuwa anapita kwenye eneo linaitwa Mahanaimu, ni katika kamlima namna hii. Shimei yuko juu, Daudi yuko kule chini. Akachukua mavumbi, anamwagia mavumbi mfalme, tena na kumtukana, anamwambia kabisa, wewe uliyejaa damu, Mungu amekulipa mambo yote uliyoyafanya. Anamwagia. Askari mmoja wa Daudi ambaye ni shujaa kweli kweli akamwambia, bwana wangu mfalme, na niruhusu nipande hapo juu nikakuletee kichwa cha huyu mbwa mfu. Yaani hawezi kutukana, niko hapa, hata hajui kupigana, hana skills za kijeshi. Daudi akamgeukia, na aliyekuwa anasema alikuwa ni mtoto wa dada yake na Daudi, anaitwa Seruya. Akamgeukia akasema, nina nini nanyi enyi wana wa Seruya, yaani watoto wa dada yangu? Akasema, kwa nini? Yaani mtu anayekushambulia tunataka sisi tukuletee kichwa. Akasema, mwache anitukane, maana Mungu amemwambia mtukane Daudi. Yaani kwa lugha nyingine Daudi anasema hivi, ikiwa Mungu amemruhusu anitukane, napita hapa anamwaga mavumbi, ni Mungu amemruhusu. Mungu asingelitaka angeweza kumpiga hata usingizi akalala asinitukane. Lakini maada amefanya hivi, Mungu ameruhusu, acha. Tena akamwambia, kwa kufanya hivyo ataniletea baraka. Haleluya. Kuna baraka katika matusi wanaokutukana. Adui yako akikuomba maji, fanya nini? Acha ile tabia ya kusema hapa, hey, tutaona. Alininyima matirio yake na mimi simpi. Yeye anakunyima matirio, wewe mpelekee. Anafika Joseph, anawaona ndugu zake, kabla hajafika wanaanza kumsengenya. Fungu la 18. Wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Yaani kuna watu tu wanataka mambo yako yasiende. Ndio kazi. Na leo katika vitu ambavyo tutaviombea ni Mungu akuepushie wote wanaozuia ndoto zako. Hayo ndio maombi ya siku hii ya leo. Maana kufikia huko kuna upinzani. Hivi una habari kuna mtu tu yani anafurahia akiona tu unafeli. Yeye ndio raha yake. Ah, huyu naye amepita pitaje? Ukimuuliza kwa nini? Chuki ni roho iliyoko ndani yake, inachukia roho iliyoko ndani yako. Lakini wewe mtendee mema. Ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale yote niliyolituma. Bwana amelituma neno lake kwako ya kwamba wewe utakuwa mtu fulani, wewe utaokolewa na kuingia mbinguni. Hakuna atakayeweza kulitangua. Nimewaambieni, wanaweza kuchelewesha lakini hawawezi kuzuia. Najua kuna wengine imetokea kwenye kijiji ambacho yani hakuna, yani wewe unaonekana kama unataka kutoboa kwenye familia yenu, na kuna watu sasa hivi wanakesha kukurudisha nyuma. Usipate pressure, mkabidhi Bwana njia zako. Wao wakitambikia ili usisongee mbele, wewe kazi yako piga magoti na kumuita Mungu aliye hai. Wao wakitoa kafara na sadaka za wanyama, wewe tumia damu ya Yesu ambayo ina nguvu kuliko masadaka ya kwao.
Baba yake alielewa mambo ya rohoni mzee, ndio maana akaweka katika moyo. Sasa nataka hili niliseme kabla sijafunga kipindi hiki. Naomba unitazame na Mungu akusaidie. Zipo ndoto zinazotokana na chakula. Usije ukasema umeonyeshwa na Mungu. Yaani kabla ya kuanza kuichukua ndoto ni ya kiroho, anza kuangalia ulikula nini. Haiwezekani umepiga makande na parachichi, ukala muhogo mbichi na karanga, ukapiga maziwa mtindi, alafu yai la kuchemsha, alafu asubuhi ukiamka unasema Bwana amenionyesha. Sasa amekuonyesha nini? Siku ya mwisho parapanda ililia na radi kubwa sana. Hapana, hayo sio maono. Kwenye kitabu changu kinaitwa Namna ya Kusikia Sauti ya Mungu, kwa sasa hivi havipo, viko out of print, lakini kwa wale ambao wanatumia simu za Android, wao wanaweza kukipata kitabu hiki. Una download application ambayo inaitwa Maombi App. Ukidownload ile application utaona vitabu viko hapo, unaweza ukajisomea. Nimeelezea namna ya kutambua ndoto ambazo zinatokana na Mungu, lakini au za kiroho kwa lugha nyingine. Lakini kama Mungu anakupa taarifa, mara nyingi sana Ayubu anasema, Mungu anasema mara ya kwanza, ya pili na ya tatu itajirudia. Inaweza ikatofautiana style, lakini inajirudia. Mnakumbuka Yusufu alikuwa, ya kwanza ilikuwa ni miganda. Nyingine nyota. Zinajirudia. Mnakumbuka mfalme wa Misri alipoota kuhusu habari ya ile miaka 7 ya njaa, aliota masuke. Alafu baadaye akaja akaota tena ng'ombe. Kwa hiyo ukiona kuna ndoto ambayo inajirudia rudia mara kadhaa, usiipuuze, piga magoti, omba sana, muulize Mungu ya kwamba hii ina maana gani, na Mungu atakwambia. Kwa sababu mambo ya rohoni hutambuliwa kwa njia ya roho. Na watu walio wengi sana tunaishi katika mwili. Yaani hatuendi kiroho. Paulo anasema ijapokuwa tunaenenda katika mwili, lakini vita yetu sio vita ya kimwili, ni vita ya kiroho. Tukiangusha kila aina ya mawazo na fikra. Kwa hiyo kuna vita katika ulimwengu ambao usioonekana na lazima uweze kuelewa. Kuna saa Mungu anakushtua hata kupitia ndoto. Anakuambia kuna kitu kinakujia, fanya bidii. Ni binti alikuwa anakaribia kufungishiwa ndoa. Nikiwa niko pale Tegeta. Aliota nyoka. Yaani ameota yule mwanamume ambaye amefunga naye ndoa, anasema wakati kwanza wanapiga machi kuingia kanisani, na siwezi kukumbuka details zote kwa sababu ni muda mrefu kidogo, lakini wakati wanaingia kanisani akakuta wakati wanaapishwa, alipokuwa mchungaji anambia geukieni, ageukianeni kwa ajili ya kile kiapo, anasema alipogeuka kumtazama akamwona amekuwa mbwa. Lakini anasema ghafla akabadilika akawa binadamu. Kwa hiyo akaendelea na viapo na viapo. Kumbuka ni ndoto tu hiyo. Wakaendelea na viapo, akamaliza, wakafunga ndoa. Ni ndoto ndefu kidogo. Na anasema baada ya pale wakaenda kwenye sherehe, wakaenda honeymoon. Anasema usiku wakati amelala ndotoni sasa. Yaani ni ndoto lakini anaota amelala. Unanielewa nikisema hivyo eh? Sasa anasema akaamka akakuta huyu mume wake amegeuka amekuwa nyoka. Na alipojaribu kumwamsha kumwamsha kumwamsha, akaamka. Alipoamka anasema akawa binadamu wa kawaida. Alafu akazinduka sasa uhalisia kwenye ndoto. Amezinduka sasa kiuhalisia. Mdogo wake ambaye alikuwa amelala naye akamwambia, dada, mbona ulikuwa unahangaika sana? Na kuna ulikuwa unahangaika mpaka unatoa jasho. Hakumwambia ni kitu gani. Siku zilienda, siku nyingine tena akaota, ikajirudia baada ya muda, nadhani ilikuwa imebakia kama wiki 3 afungishiwe ile ndoa kama sijakosea. Lakini ndoto ikajirudia tena kwa staili nyingine, ambapo akaota kwamba yuko shambani wanalima na mume wake. Wakati wanalima, mume wake akamwambia naenda kujisaidia, akaenda. Anasema wakati mume wake hajaja, yeye anaendelea kulima, akasikia kitu kimemgonga kwenye mguu. Alipokuja kuangalia akakuta ni nyoka. Wakati anataka kuipiga kwenye kichwa, ikageuka ikawa mume wake. Sasa amekuja mimi kuniona wakati ananiuliza ushauri. Mchungaji, nifanye nini? Kadi zimeshasambazwa kila kitu, michango, ukumbi umeshabukiwa kila kitu, lakini ndoto inaniandama. Nikamwambia kwa jinsi ninavyomjua Mungu, hajaanza kukuonyesha leo. Kuna kitu huko nyuma ulishaonyesha. Anasema ndio. Kuna vingine vimetokea huko nyuma lakini nimeona kama ni vya kawaida. Ila nilivyokusikia unafundisha siku moja, nikasema no, ngoja nikuulize. Nikamwambia mimi sio mtafsiri wa ndoto, lakini kuna message iko hapa. Sasa unanishaurije? Shida sisi wachungaji tunabeba misalaba mingi.
Ukimshauri kwamba achana na hii habari, hatasema nimeamua, atasema mchungaji amesema. Kwa mwisho nikamwambia tu straight, kuna message unapewa, kuwa makini. Akalia, akalia, akalia. Sasa pastor, wewe nipe tu ni kauli yako moja. Nikamwambia kauli yangu moja, kuwa makini. Hiyo ndio kauli yangu. Basi akaondoka. Siku zikaenda. Naomba uzingatie ile fungu la Korinto wa kwanza sura ya 2 fungu la 13 kabla sijamalizia hii habari. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Hiyo sentensi ni muhimu sana. Unaweza ukafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya kawaida, lakini mambo ya rohoni yanafasiriwa kwa mambo ya rohoni. Fungu la 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa hayatambulikani kwa jinsi, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Pamoja na kumkazania kwa makini, kwa makini, akaondoka akafungisha ndoa. Nakumbuka baada ya miaka kama sio miwili ni mitatu, amekuja kunifuata tena, nilisikia machozi. Alikuwa ameumizwa vibaya. Na hiyo siku ananifuata, anasema alipigwa kiasi kwamba watoto wameenda shule asubuhi hajui. Kipigo alichokipata usiku, wakaenda shule watoto hajui. Amekuja kushtuliwa na watoto wanarudi na jamaa hayupo. Ndio akamshtua pale, wanashangaa watoto, kuna nini hapa? Wakaja tikisa, mama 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 mama. Ni jioni hiyo, anakuta yuko hapo chini. Kidogo jamaa linarudi kutoka kazini, likakuta watoto wanamhamisha mama yao pale, akamwambia nendeni, wakaondoka. Anasema pastor, ninachokumbuka ni alipokuwa anawatoa watoto akafunga mlango. Anasema nakumbuka napata kipigo kingine, anasema nikaona nyota, sikujua kinachoendelea tena. Elewa kutafsiri mambo ya roho kwa lugha ya rohoni. Elewa kutofautisha shambulio la kawaida na shambulio la kiroho. Elewa Mungu anapokuletea message. Fungu la 14 anasema mtu wa kidunia hapokei mambo ya roho wa Mungu. Kwake mtu huyo ni mambo hayo ni upumbavu mtupu, yanapita akili yake, maana yanaweza kutambuliwa kwa msaada wa roho. Jifunze kumsikiliza Mungu aweze kukupatia tafsiri ya baadhi ya matukio yanayotokea kwenye maisha yako. Maana moja ya lugha ya kimungu ni matukio. Kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako, Mungu ni kana kwamba anakushtua. Anakuambia wewe, angalia kuna kitu kinaendelea hapo. Amka usingizini uombe. Mungu anakushtua, anakuambia kuna kitu kinaendelea. Hii sio hali ya kawaida. Kuna kufeli mitihani lakini sio kwa staili hii. Kuna migogoro kwenye ndoa lakini huwa kwako mbona umezidi? Mbona huwa kwako una sura fulani kama ya kiroho? Ingia kwenye maombi na atakufikishia ujumbe. Na wakati mwingine sio lazima upate mchungaji. Ukiingia kwenye maombi serious, utashangaa kile ambacho unakiombea Mungu anakuonyesha, unavuka huo mtihani. Mungu atusaidie sana. Muombe Mungu akusaidie. Yusufu pamoja na yote aliyopitia, Mungu alimuinua Reuben akamuokoa. Haleluya. Badala ya kumuua akauzwa. Kuna matukio mengine utaona kama watu wanakunyanyasa. Kuna demotion nyingine utaona unashushwa cheo, lakini ni Mungu anakuondoa kwenye mazingira tata ambayo yangekuletea maumivu. Kuna saa utahamishwa kazi. Ulimwomba Mungu usihamishwe, usiende kule unakotaka, ukamlilia Mungu wanakuambia hutaki kwenda kule, wanakulazimisha uende. Umeomba, umeomba, lakini bado uhamisho uko pale pale. Ukiona umeomba sana na uhamisho uko pale pale, ondoka. Yusufu alipelekwa Misri sio kwa kupenda, lakini Mungu alikuwa ameandaa jambo. Akakaa kwenye nyumba ya Potifa, akasingiziwa kubaka, akafungwa. Sio kila watu waliofungwa magerezani walikosea kweli kweli. Na jifunze, hata kama ukisikia story ya mtu anasema vibaya, jifunze kuweka nukta. Mazingira ya Yusufu, hata mimi ningeulizwa, ningeambia jamaa amebaka. Mimi nakuombea mambo yafuatayo. Bwana akuinulie akina Reuben ambao watakuepushia mauti. Ninaomba Mungu akufanyie wepesi, hata kama utasingiziwa, ukweli ujulikane baadaye ya kwamba ulikuwa innocent.
Na Bwana akutoe gerezani hadi akufikishe ikulu.